Mtizamo wa wizara, hasa waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria, mama yetu Balozi Pindi Hazara Chana daktari, kuona kwamba dhamira ya rais ya mtizamo wa kuwapatia wananchi mfumo ambao ni wa haki. Mnakumbuka alivyoingia madarakani, moja ya eneo alikuwa anampa shida ni kwenye masuala ya wananchi kukosa haki kwenye masuala ya jinai na masuala mengine, akaanzisha mjadala wa kitaifa na akaunda tume ya haki jinai. Lakini tumegundua kama wizara kwamba matatizo mengine yanatokea kwa sababu ya uelewa mdogo wa wananchi. Ndio maana wizara yetu tangu waziri waliomtangulia Mheshimiwa Daktari Pindi Hazara Chana, Daktari, walianzisha kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia ili kuwafikia wananchi walio wengi. Kama hatua ya mwanzo, mmeona wakiwa wanakwenda kwenye mikoa. Hivi sasa tumeshakamilisha mikoa 7, ambapo kampeni hii ikishaandaa wataalamu ngazi ya mkoa, wataalamu hawa wanashuka mpaka ngazi ya halmashauri moja moja, wakiwasikiliza wananchi kama ulivyoona hapa, wakisikiliza kero zao, shida zao na kuwapa ushauri wenye mwelekeo wa kisheria, ili kama ilikuwa ni ukinzani kwamba hajui sheria inasemaje, aongozwe afikie huko. Lakini tunaendelea, utaona bungeni wakati waziri wangu anasoma hotuba, mjadala mkubwa ilikuwa wabunge wote wanasema jambo hili jema liende kila mkoa. Kwa hiyo mpango wa wizara ni kwamba tuhakikishe ndani ya mwaka huu mmoja na nusu tuwe tumefikia mikoa yote, ili asitokee mkoa tunaingia uchaguzi Oktoba 2025 anasema mimi sijafikiwa, kwa sababu dhamira rais ni wa wote. Kampeni hii imebeba jina lake, tunatamani kuona inafika kila sehemu ya nini ya Tanzania.
Kwa majina anaitwa Esther Msambazi, ni kaimu mkurugenzi wa kitengo cha huduma za msaada wa kisheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pia ni msajili wa mashirika yanayotoa huduma za msaada wa kisheria upande wa Tanzania Bara. Kampeni hii tumeshatekelezwa katika mikoa 7 mpaka sasa hivi tumefikia zaidi ya wananchi 495,000 ambao wanajumuisha wanawake, wanaume, watoto. Tumefika mashuleni, tumefika vyuoni, tumewafikia bodaboda na makundi mengine mbalimbali. Kwa hiyo makundi mengi yamenufaika, kwanza kwa kupata elimu kuhusiana na masuala ya sheria, kwa sababu wakati mwingine mtu anakuwa anafanya kitu kwa sababu tu hana uelewa. Lakini wapo waliopata ushauri wa namna ya kutatua changamoto zao, lakini kuna migogoro iliyotatuliwa. Kwa kiasi kikubwa sana kampeni ina manufaa makubwa sana kwa wananchi, kwa sababu imewafikia wananchi wengi. Hatutegemei tena kuona wananchi wengi wakiendelea kujitokeza wakati wa ziara za viongozi, kwa sababu tayari mfumo umeshatengenezwa. Watendaji wa vijiji, watendaji wa kata wanashiriki katika hii kampeni na wanajengewa uwezo namna ya kushughulikia masuala ya wananchi.
Nimekuja hapa Sabasaba. Baada ya kuja hapa Sabasaba nikapita nikaona banda lao, kwa sababu pia nilikuwa na issue za kisheria ndo pia nimekuja kuzifuatilia. Kwa baada ya kuona kwa kweli nimehamasika kufika. Kwa baada ya kufika kwa kweli nikapokelewa vizuri na dada mmoja alikuwa yuko pale. Nikaambia ise nahitaji kwanza kuijua sheria yani ili iweze kunisaidia mimi mwenyewe na pia na jamii inayonizunguka. Kwa kweli alinipokea vizuri, akanidirect kuna mtu, nikaenda na yeye pia akanipokea vizuri sana. Nimeongea naye kanielimisha vitu vingi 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 sana. Huu msaada wa kisheria, unajua kwa sisi wa Tanzania jamii yetu nyingi hawajui sheria. Na kwa kweli kwa kupitia huu msaada wa kisheria utaisaidia sana jamii yetu. Maana unapofika hapa kwenye msaada wa kisheria, kama una tatizo la migogoro ya ardhi, watakuelewesha, watakufahamisha unatakiwa ufanye nini na kitu gani ufanye. Hata kwenye masuala ya mirathi, kwa kweli wanaelimisha vizuri sana. Na msaada wenyewe ni bure, sio kusema kwamba labda ni pesa. Yaani ni watu watakuelimisha, ni bure. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye ana shida ya kisheria anaweza akafika hapa akapata huduma hii.
Kwa wananchi kwa kweli tulikuwa tunateseka sana, tulikuwa na bahati ya kukutana nao watendaji wa kisheria kama hivi. Mimi imekuwa kama ndoto sasa hivi. Kwa hiyo naomba Mama Samia asimamie hili swala ipasavyo ili wananchi wawe na uhuru zaidi.
Mimi nafikiri sasa Watanzania au wananchi wanakwenda kupata mwarobaini kwa sababu kama nilivyosema, Watanzania walio wengi walikuwa wapati msaada wa kisheria. Mtu anaonewa au anadhulumiwa ardhi, anakia anajua aende wapi. Maana yake ni nini? Anaweza akapata mtu akamsaidia msaada wa kisheria, lakini yule mtu au wakili ambaye sio mwaminifu akipata Mlalamikaji au mlalamikiwa ambaye ana nguvu ya kifedha anaweza kununua, yule mtu akakosa haki yake ya kimsingi. Lakini leo tunajifunza, tunaona hao wamejizatiti kupambana na kuweza kuona kila mwananchi anafikiwa na elimu hii kuweza kupata msaada ambaye itakuwa ni nguzo kwake, ule unyanyasaji, ukosefu au haki inakwenda kufanyika au kutendeka kwa sababu mwarobaini umekuja sasa.